Ubarikiwe.
Ubarikiwe, ubarikiwe na Bwana.
Haleluya. Yabarikiwe maisha yako, libarikiwe shamba lako, zibarikiwe kazi zako, kazi za mikono yako.
Ubarikiwe, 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 ubarikiwe na Bwana.
Utokapo, uingiapo, maisha yako Kibarikiwe chakula chako kinapoenda mdomoni, vibarikiwe vyakula vyako, nenda ukastawi.
Ubarikiwe, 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 ubarikiwe na Bwana.
Haleluya, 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 Ongeza tena makofi kwa Roho Mtakatifu. Ametuhudumia kila mmoja kama apendavyo. Ametuhudumia kila mmoja kama Roho. Hebu mpigie Roho Mtakatifu, amekuhudumia wewe kama wewe. Lakini Roho Mtakatifu anatumia watu kwa sababu Roho Mtakatifu ni nguvu za Mungu. Roho Mtakatifu anaposhuka, moto wa Mungu unashuka. Haleluya! Na moto unaposhuka unalamba kila dhambi na kila vimelea vya dhambi na kila tabia za asili na kila tabia ambazo ulikuwa nazo kabla ya kuokoka, sababu ukiokoka umeokoka. Ukibatizwa kwa maji mengi umebatizwa, ukinena kwa lugha umenena, lakini bila Roho Mtakatifu yale maisha ya asili haiwezi kukuachia. Lakini Roho Mtakatifu akishuka, Roho Mtakatifu akishuka, moto wa Roho Mtakatifu unalamba kila viashiria na kila tabia ulizokuwa nazo. Mpigie Roho Mtakatifu makofi kwa sababu ametutakasa, ametuosha, ametufanya kuwa wake. Haleluya. Kazi ya Roho Mtakatifu ni kuamsha ile karama na ule wito wa kiungu ambao uko ndani yako na ile kusudi la Mungu katika maisha yako. Haleluya. Na Roho Mtakatifu kuna vianzishi. Ibada ya kina mama ni vianzishi, maombi ya kina mama, maombi ya vijana, maombi ya kwaya. Lakini mpigie Mungu makofi kwa ajili ya mtumishi wa Mungu Christopher, alituongoza maombi ya mkesha ambayo tuliombea juu ya nguvu za Roho Mtakatifu. Pigieni makofi mtumishi wa Mungu Christopher. Mungu akubariki na mke wako. Mungu awabariki wanamkesha wote. Haleluya. Hebu naomba wanamkesha waliokesha Ijumaa, naomba msimame kati ya hawa. Simameni mliokesha Ijumaa. Angalieni watu wangapi. Mama Irene ndio hayupo tu hapo. Tulikuwa hao tuliokesha. Lakini nakwambia hivi, mtumishi wa Mungu Christopher aliongoza maombi ndani ya kanisa na nje ya kanisa. Moto ulishuka. Mungu alishuka. Tuliomba watu 6 kama tuko watu 200. Haleluya. Baba huyu ana neema ya deliverance. Ana neema ya makombolevu. Kwa sababu amepokea neema ya mtumishi wa Mungu Lukumay, akapokea neema ya deliverance, akakombolewa kutoka kwenye ubishi, kutoka kwenye ukatili, kutoka kwenye kichwa ngumu, kutoka kwenye mambo ya asili. Mungu amemfanya kuwa mali yake. Nilitamani ile ibada ya mkesha watu wote tungekuwepo. Haleluya. Mtumishi wa Mungu Christopher, songa mbele. Mungu azidi kukutumia kwa ajili ya wengi na kwa ajili ya ufalme wake. Mpigieni Mungu makofi bila wivu. Nikiona upige makofi nitakuona wewe ni pepo unayetembea. Nikiona upige makofi nitaona wewe usingepaswa kusali na sisi hata ibada ya Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Kama mimi nina wivu ya kwamba ninyi mwe kama alivyo yeye na waliokesha kutamani kuwepo nyumbani mwa Mungu, Mungu ana wivu na wewe zaidi. Mimi ni mwanadamu na kuona, Mungu ana wivu na wewe zaidi. Kitanda chako cha 6 kwa 6 kikupeleki kokote. Cha 4 kwa 6 kikupeleki kokote. Lakini tamani uwepo wa Mungu. Tamani nguvu za Roho Mtakatifu. Tamani kuwepo kanisani. Haleluya. Maombi ya vijana ni moto. Ni kama kijinga cha moto ndani ya mafiga matatu. Wamama wanachochea, baba wanachochea, mkesha unachochea, vijana wanachochea. Wakija kuungana, hiyo ni radi. Haleluya. Mtumishi wa Mungu Lukumay ana neema kubwa. Ana neema kubwa. Haleluya. Haleluya.
Mahali tulipoenda naye, tuwe wawili tuwe watatu, mahali pale panajulikana kuna mtu amefika. Haleluya. Pigia baba yetu makofi kwa ajili ya neema ambayo ameibeba na mafuta ambayo Mungu ameachilia ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Basi tunamshukuru sana Mungu kwa ajili ya uwakilishi wa kanisa. Tuna binti yetu Susan Awanga, yeye anafanya kazi, yuko mara nyingi Dar es Salaam, yuko mkoani kutokana na kazi yake ambayo Mungu amempa. Lakini ni mwaminifu kwa wamama, ni mwaminifu kwa vijana, ni mwaminifu kwa kanisa, ni mwaminifu kwa michango, ni mwaminifu kwa fungu la kumi, ni mwaminifu kwa kisha simu ya mchungaji haishiwi na vocha. Unajua kuwa mwaminifu kwa mchungaji wako mahali popote ulipo atakuja. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ukiwa mwaminifu kwa mchungaji wako popote ulipo atakuja, hata kama kwa masaa. Imekuwa baraka. Sendofu yake ilikuwa kule Arusha. Tumepanda gari, tumeenda pamoja mtumishi wa Mungu Mr. and Mrs. Kanyenye, walezi wa vijana, naomba msimame, wapigeni makofi viongozi wetu. Pamoja na dada Tabitha kama yupo simama, upande wa praise simama kama yupo. Leo hajafika lakini tumewakilisha vizuri. Wapigeni makofi viongozi wetu wazuri, mahodari hawa, mashujaa hawa. Haleluya. Wamefanya kazi nzuri sana kuwakilisha vijana, wapigeni makofi. Lakini ongezeni makofi kwa sababu kwa joto lao wao na Tabitha kwenye meza ya baba kwenye ile send-off ilionekana City of Glory tumekaa mahali. Wapigeni makofi kwa kuwakilisha kanisa pia Mr. and Mrs. Kanyenye. Imekuwa ni baraka. Tumekutana na MC wa ajabu amerusha. Watu wanauliza Lukumay yuko wapi, wanamtafuta waliokuwa hawajui yuko wapi. MC wa Arusha amewasha moto. Haleluya. Na kwa kuwa ni wiki ya Roho Mtakatifu, walio wa Mungu ambao amewaandaa Lukumay wahudumie, Mungu atawaleta Lukumay awahudumie. Makofi yako ni ya kichoyo, hutaki umpe mwenzio kiti akae. Unataka ukae peke yako. Ongeza makofi kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ametubariki, ametutia nguvu. Na siku ya leo ni harusi yake pia, tutawakilisha kanisa kwa mwaliko tulioalikwa, kwa heshima ya bwana harusi tutawakilisha. Jambo likitokea la kanisa, shiriki kwa moyo wako wote. Leo ni kwake, kesho ni kwako. Leo ni kwangu, kesho ni kwako. Bwana Yesu asifiwe. Mimi sifanyagi chochote kwa kuchoka. Ninashuka kwenye basi asubuhi saa 2:30, naoga, naingia kazini saa 4, narudi usiku, naenda kazini, naingia na mkesha, silali, kwa sababu kwenda mbinguni si cheo cha mama mchungaji, si cheo cha kuwa mke wa Lukumay, si cheo cha kuitwa mchungaji. Kwenda mbinguni ni kumtafuta Bwana maadamu anapatikana, na mtu mbaya aiache njia yake amrejee Bwana, yeye ni mwaminifu. Na ndipo parapanda ikilia, kati watakaonyakuliwa kwa neema ya Mungu na mimi niwepo na wewe uwepo. Heri mwisho mwema. Haleluya. Basi wakati huu chukua fungu lako la 10 mahali ulipo. Tunakimbizana na muda. Praise wamechukua muda mzuri, lakini tumempa nafasi Roho Mtakatifu zaidi. Basi shika fungu lako la 10, tumwambie Baba asante kutubariki wiki hii. Tumekuona mwezi mzima, tumekuona wiki nzima. Simama na fungu lako la 10, sogea mbele. Vyote ni mali yako Bwana, vyote ni mali, vyote Baba,
Vyote ni mali yako Baba, vyote ni mali yako,
na pesa ulizonipa
vyote ni mali yako Baba, vyote ni mali yako,
chukua Baba, vyote Baba
vyote ni mali yako Baba, vyote ni mali yako,
chukua Baba, uzima ulionipa
vyote ni mali yako Baba, vyote ni mali yako,
niwe umenipa, na pesa tulizo nazo
vyote ni mali yako Baba, vyote ni mali yako,
chukua Baba, Lukumay tuliye naye
vyote ni mali yako Baba,
niwe umetupa, yote ni mali yako Baba.
Ee Baba,
vyote ni mali yako Baba, vyote
Mungu wangu, Kuja mbele zako,
Yote ni mali yako Baba, yote ni mali yako,
ninasujudu, fedha nazo dhahabu,
yote ni mali yako Baba,
Jehova Jireh,
yote ni mali yako,
mtetezi wangu,
yote ni mali yako Baba,
ninakuamini.
yote ni mali yako.
My King, my Father, my Lord, my Maker, you are God of everything. Ninasujudu na kuanguka mbele zako kwa ajili ya watu wako ambao wako tayari kwa ajili ya ufalme. Baba, hawa wametii, naomba wakale mema ya nchi. Kila lolote lililogumu mbele yao likawe jepesi. Inaita ardhi ikawatii, inaita milima ikawatii, inaita anga likawasikilize, maji yakawasikilize, mawe yakawasikilize, mimea ikawasikilize. Inaita kila wanachogusa kwa mikono yao iwe baraka. Asiwepo atakayejutia nafasi na safari ya maisha yake ya imani. Kila mmoja akacheke kwa sababu Mungu unaleta furaha. Asante kwa sababu uko karibu na waliovunjika moyo, waliopondeka kuwaokoa. Natangaza wokovu kwenye mikono yao, asiwepo hata mmoja atakayekwama njiani. Wape kufurahia baraka za rohoni, maana ulisema huchanganyi baraka zako na huzuni. Naomba hiyo biashara ikastawi, naomba hiyo kazi ikawe nzuri, naomba uaminifu wako Mungu ukasimame juu yao. Ninaamini imekuwa hivyo in Jesus name. Wote tuseme amen. Amen. Yote ni mali yako Jehova, yote ni mali yako Jehova Rafa, wewe yote.
Yote ni mali yako Baba,
Wakati tunaingia kwenye sadaka nyingine,
yote ni mali yako,
Mungu wa miungu,
yote ni mali yako Baba,
haleluya.
yote ni mali yako.
Sadaka ya shukurani, Mr. and Mrs. Ikalisti watatoa sadaka ya shukurani baada ya ibada, watajiandaa. Lakini namuona pia binti yangu sio.
Basi naomba wimbo wakati wa kutoa sadaka.
Yes.
Katikati ya miungu sijaona Mungu kama wewe.
Kama we
Katikati ya mababa sijaona Mungu kama wewe.
Kama wewe,
Katikati ya miamba sijaona Mungu kama wewe.
Mungu kama wewe,
Bwana,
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 Mfalme, Mfalme, Yahweh, Yahweh. Katikati ya mababa sijaona baba kama wewe.
Baba kama wewe,
Katikati ya wafalme sijaona mfalme kama wewe.
Mfalme kama wewe,
Mfalme, Mfalme, Yahweh, Yahweh, Bwana, Bwana,
Haleluya. Hey. Aha. Ehe. Aha.
Bwana,
Haleluya. Hebu mpigieni Roho Mtakatifu.